Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi wa kafa billahi shahida. Bismillahir rahmanir rahim. Uhilla lakum saydul bahri wa ta'amuhu mata'an lakum wa lis-sayyara wa hurrima 'alaykum saydul barri ma dumtum hurma wattaqullaha alladhi ilayhi tuhsharun. Tulibakisha hiyo aya 96 jana, tunaondokea hapo leo kwenye sura yetu hii ya 5. Uhilla lakum saydul bahri, mmehalalishiwa viwindwa vya baharini. Wa ta'amuhu mata'an lakum walisayara, na vyakula vyake, vyakula vya nyama za baharini mmehalalishiwa. Walisayara, mmeruhusiwa pia kuchukua akiba mkiwa safarini. Wa hurrima alaikum saydul barri, lakini mmeharamishiwa viwindwa vya nchi kavu, wanyama wa nchi kavu ardhini, hawa ndo haramu. Ma dumtum huruma, mmeharamishiwa kuwinda vinyama vya nchi kavu kwa muda wote mtakaokuwa kwenye ihram. Wattaqullaha, na mcheni Allah, alladhi ilayhi tuhsharun, ambaye mtakusanywa mbele yake siku moja. Wahilla lakum saydul bahri ni ufafanuzi au mchanganuo wa tulichosoma jana. Kuwinda vinyama vya nchi kavu kumekatazwa moja kwa moja, lakini kuvua baharini mnaruhusiwa, na kilichovuliwa baharini mnaweza kula na mkachukua kwenye safari zenu, hata kama mmehirimia hija. Maana yake uhilla lakum ayuha nnasu, mumehalalishiwa enyi watu, saida albahri, viwindwa vya baharini, bimaana vilivyovuliwa baharini, samaki na wengineo. Sawaan kuntum muhrimin au ghairu muhrimin, sawa sawa kama mkiwa mmehirimia hija au hamjahirimia hija, baharini ruksa. Wa taamuhu mataan lakum, na vyakula vya baharini, bila shaka ni samaki na viumbe vingine vya baharini. Wa taamuhu, na vyakula vinavyopatikana baharini, mataan lakum, ni ruhusa kwa matumizi yenu, mnaweza kula. Walisayara, na pia kuchukua akiba kwa wale wanaosafiri. Kwa hiyo mnaweza kama mnasafiri baharini mkavua, mkachemsha, mkanywa supu, mkatayarisha, mkachukua akiba baharini, ruksa. Wama yut'amu, yani wat'amuhu mata'an lakum walisayara. Wama yut'amu min saidi, wama yut'amu, na vyote vinavyoliwa, min saidihi, katika viwindwa vyake hiyo bahari, kasamaki, kama samaki, wa ghairihi, na vitu vingine, pweza, ngisi, kome, nini, chochote kile katika vinavyoliwa mmeruhusiwa. Manfaatan wa qutan lakum, mmeruhusiwa kunufaika navyo na kufanya chakula kwa ajili yenu. Wazada lilmusafirin, hata mnaruhusiwa pia kuchukua zawadi au masurufu kwa wale wanaosafiri. Sema hichi nachukua akiba kitanisaidia mbele. Yatazawadunahu fi asfarihim, wanaruhusiwa waliohirimia hija kuchukua zawadi kwenye safari zao au vitu vitakavyowasaidia Manufaa yake mbele ya safari yao. Ndio hiyo mataa lakum walisayara, ni kwa ajili ya chakula chenu na kwa ajili ya kuchukua mkiwa safarini. Wa hurrima alaikum saidul barri, lakini mmeharamishiwa viwindwa vya nchi kavu. Ma dumtum huruma, kwa kipindi chote mtakachokuwa mko kwenye ihram, mmehirimia kufanya ibada ya hija au umra. Wa hurrima alaikum saidul barri, na mmeharamishiwa viwindwa vya nchi kavu. Ma dumtum muhrimin, kwa muda wote ambao mtakuwa mko kwenye ihram. Wattaqullaha alladhi ilayhi tuhsharun, yani khafu llaha, muogopeni Allah, alladhi, Allah ambaye tubathuna ilayhi yauma alqiyama, mtafufuliwa na kukusanywa kwake siku ya Kiyama. Fayujazikum ala a'malikum, mkiwa mbele yake atakwenda kukulipeni kwa mujibu wa matendo yenu. Wa huwa waidun wa tahdidun, hili ni katazo na ni makamio ya Allah kwa wenye kujitambua, wenye akili wanapaswa kuchukua tahadhari. Kwa hiyo kumekatazwa huko pombe, kamari, tukakatazwa au tukawekewa na mipaka ya kuwinda katika hali ya kuhirimia hija. Na kwa kumalizia hizo aya, shekhe huku mwisho kasema kuna maneno ya faida. At-ta'biru biqaulihi ta'ala fajtanibuhu, tulipokatazwa pombe Allah katumia neno fajtanibuhu. Mazingatio tunayoyapata tukizingatia neno fajtanibuhu, nasun fi tahrimi, ni tamko linaloonyesha moja kwa moja kuharamishwa hii pombe na kamari, kuabudia sanamu na kutizamia, tumeambiwa ni uchafu katika amali za shaitani. Akatumia neno la kukatazia fajtanibuhu, achaneni na hivi vitu. Walakinahu ablaghu fi nahi, neno hili limekwenda mno mbali katika kukataza, yani ni katazo lenye upeo wa juu kabisa. Watahrimi, pia ni upeo wa juu wa kuharamisha jambo. Min lafdhi hurrima, kuliko lingetumika neno hurrima, imeharamishwa. Akasema fajtanibuhu, hivi vitu achaneni navyo, kaeni navyo mbali. Lianna maanahu albu'du, kwa sababu maana ya neno fajtanibuhu unaambiwa hivi vitu kaa navyo mbali mno, ole wako ujipendekeze uchezecheze karibu navyo. Albu'du anhu, uwe mbali na hivi vitu. Bilkulliya, yani totally, hivi vitu kaa mbali navyo totally. Pombe, kamari, kuabudia kisichokuwa Allah na kutizamia, hivi vitu we muumini kaa navyo mbali. Fahuwa mathalu qawlihi ta'ala, neno hili ni mfano wa neno la Allah jingine alilosema wala taqrabu zina. Angesema wala taznu ingefahamika, wala msizini, lakini katumia neno wala taqrabu, musikurubie kabisa karibu karibu na jambo hili. Lianna alqurbu minhu, kwa sababu kulisogelea lile jambo ukawa karibu nalo, idha kana haraman, itakapokuwa jambo lenyewe ni la haramu na wewe unajikurubisha nalo, fayakunu alfi'lu muharraman min babi aula. Kwa hiyo kulitenda jambo lenyewe, kama umeambiwa usilikaribie, basi kulitenda jambo lenyewe itakuwa ni haramu zaidi. Kwa hiyo neno wala takrabu linajumuisha yale mambo ya karibu karibu yote. Kuangalia kwa matamanio unakaribia kwenye zina, ni haramu. Kile kitendo cha kuangalia kinaingia kwenye uharamu. Kutongoza kinaingia kwenye uharamu. Kuhonga inaingia kwenye uharamu. Ni vitu ambavyo vinakusogeza kwenye hilo jambo hatua baada ya hatua, vyote vimeingizwa kwenye uharamu kwa tamko hilo moja. Wahakadha huna, na kwenye kukatazwa pombe hivyo hivyo, kasema fajitanibu, ili jambo au haya mambo tafadhalini kaeni nayo mbali. Hiyo ndo faida tunayoipata kwenye aya hiyo.
Akasema kuna neno la kumzindua mtu kidogo aliyeghafilika, tanbih. Lam yudhkar fi alquran alkarim ta'lil alahkam alshar'iyya illa biijazi. Aya nyingi ndani ya Qur'ani zilizokuja kuleta hukumu za kisheria hazikuzungumza sababu za hukumu hii, isipokuwa huzungumzwa kwa ufupi au kwa ishara. Ama huna, ama hapa kwenye pombe, faqad dhukirat alillata bitafsili, Allah kaeleza sababu za kuharamisha pombe kwa mchanganuo uliokamilika. Hukumu nyingine zinakataza jambo au zinaamrisha jambo, linaweka hukumu ya kisheria na sababu inatajwa kwa muhtasari tu. Lakini hapa kwenye pombe Allah kafafanua, kadadavua vya kutosha kutaja sababu za kuharamisha pombe. Fadhakara, akataja, fadhakara taala, akataja Allah mtukufu, minha, hizo sababu zilizopelekea pombe aiharamishe. Moja, ilqai adawa walbaghdha. Kwanza ni nyenzo ya sheitani, anatumia pombe kupandikiza uadui na chuki baina ya watu, baina almu'minin, baina ya watu waumini. Wasaddi an sabilillahi wa dhikrihi, sababu nyingine, kwa kupitia pombe, kamari na hivyo vitu vingine, watu wanazuiliwa kumjua Mola wao wa kweli Allah, na wanazuiliwa kumkumbuka nyoyoni mwao, hawamkumbuki kabisa, wakiendekeza pombe, kamari, ushirikina na mambo ya kutizamia ghaibu. Sababu hizo kaorodhesha. Wa shughlul mu'minina ani salah, sababu nyingine imetajwa ya kuharamishwa pombe. Pombe inawakeep busy waumini wasizingatie sala zao. Kwa hiyo watadharau sala, watasali bila ya kuzingatia sharti, au watazitelekeza wazisahau kabisa. Wa wasafa al-khamr wal-maisir, na Allah akaisifia pombe na kamari, biannahuma rijsun, vitu viwili hivi ni uchafu, min amali shaitani, katika matendo ya shaitani. Wa annahuma, na akasema vitu viwili hivi min amali shaitani, pombe na kamari ni katika matendo ya shaitani, ni nyenzo zake muhimu anazozitumia kuwapotoshea watu. Wa anna shaitana, na hakika ya shaitani, yuridu ighwa al-insani, anatenda ya kuwapoteza wanadamu. Wa kullu dhalika, na yote haya aliyoyaorodhesha Allah hapa kama sababu za kuikataza pombe, liyushira ila dhararin wa khatarin, anaashiria kwetu kwamba vitu viwili hivi vina madhara na vina hatari. Liyushira ila dhararin wa khatari hataini arradhilataini, anatuashiria kuna madhara na hatari kwenye vitu dhalili hivi viwili, pombe na kamari. Alqimar walkhamr, kamari na pombe. Fatadabbar asrar alquran alazim, basi wewe muumini mwenye akili kuwa unazingatia vizuri hizi siri ndogo ndogo za Qur'ani tukufu. Ukisoma usome kwa mazingatio. Kwa hiyo aya hii imekuja kukataza pombe na ikaorodhesha sababu nyingi zilizopelekea pombe ikatazwe kwa waumini. Tunaingia kwenye aya nambari 97. Ja'ala Allahu al-Ka'bata al-bayta al-harama qiyaman lin-nasi wash-shahra al-harama wal-hadiya wal-qalaida. Ja'ala Allahu, amejaalia Allah, al-Ka'bata al-bayta al-haram, ile Kaaba iliyopo kwenye mji mtukufu, kwenye nyumba tukufu ya Allah, qiyaman linnasi, katika ardhi hii au dunia hii ni senta ambayo watu wanasimama kwa ajili ya kumwadhimisha Allah. Washahra alharama walhadiya walqalaida, pia katika vitu vya kumwadhimisha Allah ni miezi ile mitukufu, Vinyama vile vinavyoamrishwa watu wanaokwenda kufanya ibada ya hija wachinje, walqalaida, na zile alama ambazo wanyama hao huwekwa. Mnyama ambaye kapangwa au katengwa kwa matumizi ya ibada ya hija huwa kuna alama anawekewa, yoyote anayemuona ajua huyu ni mnyama aliyekusudiwa kwenda kufanyiwa ibada. Hivyo vyote ni viashiria au vielelezo vya kuonyesha utukufu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhalika, Allah amekuwekeeni kufanya mambo haya kwa utaratibu huo, litaalamu anna Allaha ya'lamu ma fi samawati wa ma fi al-ard. Nyinyi kama binadamu, kama waumini, mujue kwamba Allah anajua vitu vyote vya mbinguni na ardhini, vidogo vyake na vikubwa vyake. Mpaka vitu vingine unaweza ukadharau, hata hichi Allah amekiweka kwenye mazingatio, kiko kwenye consideration, ndiyo hata hicho kuonyesha kwamba Allah anajua kila kitu, hakughafilika katika kupanga, kuagiza, kuamrisha, kukataza. Wa anna Allaha bikulli shay'in alim, na mpate kujua kwamba Allah kila kitu anajua. Anajua vya mbinguni vyote na vya ardhini. Vitu vya ardhini kwenu hapo vidogo vidogo anakutajieni na anakupeni maelekezo ya kuvitumia ili mjue Allah anajua. Anajua alivyovimiliki mbinguni na ardhini. Wa anna Allaha bikulli shay'in alim, na mpate kujua Allah anajua kila kitu. I'lamu, tambueni, anna Allaha shadidul iqab, mkiyakanyaga tambueni kwamba Allah ni mkali wa kuadhibu. Hatani akisema kuna watu atawaadhibu, atawaadhibu kweli. I'lamu, tambueni, anna Allaha shadidul iqab, Allah ni mkali wa kuadhibu, ana adhabu kali. Wa anna Allaha ghafurur rahim, lakini pia msikate tamaa, tambueni pia kwamba Allah ni mwenye kusamehe sana na ana rehema kwa viumbe wake. Kwa hiyo ruhusa au fursa mmepewa za kunufaika na rehema za Allah, tumieni hizo fursa. Mkidharau mujue mmejiaridhia wenyewe nafsi zenu kwenye adhabu kali, na Allah hatamuonea mtu huruma anayestahiki kuadhibiwa. Ukiitaka adhabu utaipata adhabu inayouma kwa Allah, lakini ukitaka kurehemewa utamkuta Allah ni mwenye rehema kwa waja wake. Ma ala rasuli illa albalagh, hakuna jukumu la ziada kwa mtume wetu isipokuwa ni kukufikishieni tu alichotumwa basi. Mkimkatalia, mkimpinga, hiyo itakuwa sio kazi yake wala hatolaumiwa. Ma ala rasuli, hapana jukumu la ziada kwa mtume illa albalaghu, isipokuwa ni kufikisha alichotumwa tu. Kama alichotumwa kafikisha, mbele ya Allah hana lawama, hatolaumiwa yeye kwa kupotoka kwenu au kufanya kwenu vibaya. Kufanya vizuri kesha kufahamisheni, hamtaki wenyewe tena yeye alaumiwe kwa lipi? Eleweni kwamba huyu mtume aliyetumwa akufikishieni mambo, kazi yake ni hiyo, kufikisha tu. Atalaumiwa na ataadhibiwa ikiwa hakufanya kazi yake, hakufikisha. Lakini kama akafikisha, kazi yake imekwisha. Wallahu ya'lamu ma tubduna wa ma taktumun, na Allah anajua munayoyadhihirisha na mnayoyaficha. Yani Allah anajua dhahiri zenu na anajua siri zenu. Tunaondokea hapo kwenye aya 97 leo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma kwa jina la Allah mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Ja'ala Allahu al-Ka'bata al-bayta al-harama qiyaman lin-nas, yani maana yake ja'ala Allahu al-Ka'bata al-musharrafata, Allah ameijalia ile al-Kaaba tukufu, wa hiya al-baytu al-muharram, na ile Kaaba ndio inayoitwa Baitullahi al-Muharram, nyumba ya Allah tukufu.
Kaijalia Allah nyumba ile salahan wa maashan linnas, ni senta ya kutengeneza haja za watu na ni senta ya kuimarisha na kuboresha maisha ya watu. Jaala Allahu al-Ka'bata al-musharrafata, Allah ameijalia ile al-Kaaba tukufu, wa hiya al-baitul muharram, na ile ndo nyumba ya Allah iliyotukuzwa, ile al-Kaaba ambayo watu wanakwenda wanatufu pale. Ameijalia ile Allah salahan linnasi wa maashan linnasi, pale ndo senta ya kutengenea kwa haja za watu na kutengenea kwa maisha ya watu. Liqiyami amri dinihim, kwa sababu pale ndipo kituo kikuu, ndo senta ya kusimamia mambo ya dini yao, na dini ndo mfumo mzima wa maisha ya watu katika dunia hii kabla hawajafa. Liqiyami amri dinihim wa dunyahum, pale ni mahala wanapotakiwa watu wapatumie kwa kuseti, kutengeneza, kuboresha mambo ya dini yao na mambo ya dunia yao. Mambo ya dini ni masala mazima ya akida na ibada, na mambo ya dunia ni kama mambo ya uchumi, amani ya watu, haki kwenye hukumu na mambo mengine. Hapo wakati Uislamu ulipokuwa unaendesha dola, Uislamu ulipokuwa na nguvu, wanakusanyika watu pale kutoka pande zote za ulimwengu, lugha mbalimbali, makabila mbalimbali, lakini linalowakusanya pale ni jambo moja tu, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Na wakati Uislamu ulipofikia climax, kiongozi wa Uislamu, kiongozi wa dola ya Kiislamu alikuwa ni mmoja tu. Kwa hiyo yeye pale anapokea, yani kiongozi wa Kiislamu anapokea ripoti za watu waliokuja kuhiji kutoka nchi mbalimbali. Kwetu kuna shida hii, kwetu kuna mapungufu haya, kwetu tunapungukiwa na hili, tunahitaji msaada huu. Mambo yote ya watu yanapokelewa pale, na kiongozi huyo mmoja wa Kiislamu anatoa hutuba pale Arafa, anawahutubia watu wote waliokwenda kuhiji. Tena medium of communication, kama watu hawajui Kiarabu, wanaokwenda na watu wao hawakosi wanaojua Kiarabu, watawaambia Amir al-Mu'minin akasema hivi, kasema hivi, kasema hivi, kapokea ripoti ya watu wa mahala fulani, katoa maagizo, pafanywe hivi, pafanywe hivi, pafanywe hivi. Matatizo ya watu yote yanafikishwa pale, na Amirul Mu'minin anatoa maelekezo, maagizo, yanatatuliwa matatizo ya watu. Ndo hikma ya kuamrishwa watu wafanye ibada ile. Kama kwenye miji yetu tulivyopewa hikma ya kila wiki tunakutana, tuna sikukuu ya kukutana kwenye Ijumaa, kiongozi wetu anatuhutubia mambo yanayohusu jamii yetu pana. Kwenye Idi mbili, lengo ndo hilo hilo. Hasa kule ndo kwenye mkusanyiko mkuu wa watu wote duniani, na wanatakiwa pale ni sehemu ya kutatua shida zao, matatizo yao. Mungu mmoja, mtume mmoja. Alipokuwa yuhai huyo mtume, yeye ndo anasikiliza haja za watu wote waliomwamini, wanaenda pale, wanakusanyika kwa ajili ya la ilaha illallah. Kaondoka mtume, waliorithi madaraka baada yake wamefanya hivyo hivyo. Mmefahamiana? Hikma ya Allah ni hiyo. Kwa hapa ardhini kituo hicho ni kimoja, ndo ile Baitullahi al-Haram. Na mbinguni tunaambiwa kuna Baitul Izza, mbingu ya kwanza. Mbingu ziko saba, lakini Baitul Izza kila siku moja wanatufu malaika 70,000. Wakiondoka hapo hawarudii tena, na wao faradhi ni mara moja tu katika umri wao. Kwa hiyo kila siku malaika 70,000 wanatufu Alkaaba ya mbinguni ambayo ndio inaitwa Baitul Izza. Na wao wana majukumu mbalimbali, wako wa mbingu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano.
Lakini lengo kuu la majukumu yao ni tauhidullahi azza wa jalla. Kwa hiyo mbinguni kunafanyika tawafu na hapa ardhini panafanyika tawafu, na ni usawa ule ule wa Kaaba. Ukienda mbinguni to inakutikana hiyo Baitul Izza. Amejalia hivyo Allah, jaala Allahu al-Kaabata al-musharrafa, Allah ameijalia ile al-Kaaba tukufu, wa hiya al-baitul muharram, na al-Kaaba ndiyo nyumba tukufu inaitwa Baitullahi, sio anakaa yeye Allah pale, ipo kwa lengo la kumwadhimisha Allah, watu wamfahamu muumba wao mmoja. Amejalia Allah kituo kile salahan wa maashan linnasi, ni kutengenea kwa masala ya kijamii na maisha ya watu, liqiyami amri dinihim wa duniyahum, pale ndipo wanaposimamisha watu mambo ya dini yao na mambo ya dunia yao chini ya kiongozi wao. Huwa sababun, amejalia Allah kituo kile kiwe ni sababu lintiashihim fi umuri maashihim wa maadihim, pale wakusanyike, wabadilishane fikra, wapange, wajenge, waendeleze mambo yanayohusu maisha yao ya hapa duniani na mambo yanayoishi matengenezo ya maisha yao ya milele baada ya kuondoka duniani. Ni kituo kile. Yaludhu bihi alkhaif, mtu mwenye woga, kwao hakuna amani, anaweza akenda akataka msaada pale, kiongozi wa umma akasikiliza hoja zake, kama tunavyosomewa katika hadithi, jaa rajulani ila nabii sallallahu alayhi wasallama, walikuja watu wawili kwa mtume siku moja sallallahu alayhi wasallam. Ahaduhuma yashku alailata, hawakuja wamefatana, wanatoka kwenye majimbo mbalimbali, kwenye nchi mbalimbali, kila mmoja akaja na shida yake kuripoti kwa kiongozi. Ni Waislamu wanaishi mbali na Maka na Madina, lakini wamemfuata kiongozi mtume wa Allah. Ahaduhuma yashkul ailata, mmoja kaja kushtaki kwa mtume, kwetu sisi masikini sana, tuna shida ya maisha. Na nifahamu vizuri, kajia hilo kwetu bwana, matatizo, uchumi mgumu, tuna shida ya maisha, njaa kali. Na kaja kweli anaonyesha choka mbaya, nguo mbovu mbovu kavaa, mpaka mtume akaonekana huruma yake inadhihiri kwenye macho kwa kutokwa na machozi. Kaja kuelezea hali ya kwao walikotoka, kwao mbali, inawezekana na kwao kuna viongozi, lakini kiongozi wa umma ni huyu. Imani ndo imemleta hapa kwa kiongozi wa waumini, akashtaki umasikini ulioko kwao. Sio hatujui kuswali wala nini, kaja kushtaki umasikini na ugumu wa maisha. Wal akharu, na mmoja katika hao wawili waliokuja kutoka miji mbalimbali, mmoja kaja kwa mtume kushtaki qata'a tariqi, kwetu ya Rasulullah ujambazi umekithiri, hutoki na kijibiashara chako cha mtaji mdogo, ila njiani unakutana na watu wanakunyang'anya, ukijitetea wanakuua, wanaondoka na mali yako. Tuna matatizo hayo. Sasa watu wanakuja na shida kama hizi, zinahitaji utatuzi. Sio umwambie hayo hayanihusu, nyie nendeni tu, kaelewaneni tu wenyewe. Wamekuja kwa kiongozi, wanahitaji ufumbuzi wa matatizo yao haya, na mtume akayachukulia hatua. Yule alokuja kushtaki umaskini, mtume akapigisha harambee, akapewa msaada mzuri tu, na akatuma ujumbe wake mtume waende huko kwenye eneo husika wakatatue shida zao. Na huyo alokuja kushtaki ujambazi akaambiwa hili lipo katika mchakato, tunalifanyia kazi, muda si mrefu kuanzia sasa atasafiri mmoja wenu kutoka Sanaa mpaka Hadramaut, haogopi njiani chochote, labda ataogopa mbwa mwitu kula kondoo au mbuzi wake.
Lakini hili suala liko katika mchakato, maana operations za kijeshi zilikuwa zinafanyika kwenda kuondoa uovu kama huu maeneo mbalimbali. Mnanifahamu hivyo? Kwa hiyo pale ni mahala muhimu kwa mkusanyiko wa Waislamu. Lakini sasa hivi hayo manufaa kama haya hayapatikani kwa sababu Yahudi pale ana nguvu zaidi kuliko hao Waislamu wenyewe. Ukweli ndo huo. Lakini Uislamu ulipokuwa una nguvu, pale mahala palikuwa panatumika kweli kwa manufaa ya Waislamu, manufaa ya dini yao na manufaa ya dunia yao. Yaludhu bihi alkhaif, mtu mwenye matatizo ya hofu, uvunjifu wa amani, pale anaweza kupata ufumbuzi wa tatizo lake. Wayamanu fihi dhaifu, na mtu dhaifu mnyonge akiingia pale anapata amani, ni mahala pa amani. Wayarbihu fihi tajir au tijara, mtu kaja kibiashara, biashara yake anaondoka na faida ya kutosha, ni mji wenye baraka. Wayatawajjahu ilaihi alhujjaj, na mahujaji waumini kwa mujibu wa imani yao kutoka pande mbalimbali za dunia wanaelekea pale kwa ajili ya kumwadhimisha Allah. Yatawajjahu ilaihi alhujjaj wal umar, wanaelekea kwenye kituo kile watu wanaokwenda kufanya hija na wanaokwenda kufanya umra. Ndio maana Allah akaita qiyaman linnas, kajalia nyumba ile qiyaman linnas. Wa shahra alharama, yani wal ashhuru alhurum, na ile miezi mitukufu. Kila ukiingia mwezi mtukufu ni kwa ajili ya maslahi ya watu pia. Dhulqaada mfunguo pili, wa Dhulhijja na mfunguo tatu, wal Muharram na mfunguo nne, wa Rajab na mwezi wa Rajab ambao tumeumaliza hivi punde. Al-Kaaba na hii miezi mitukufu pia Allah ameijalia qiyaman lahum, ni vipindi vya kuwapa watu faida, manfaa. Liamnihim, kwa sababu ya amani yao. Vipindi hivi kwanza pameharamishwa magomvi na vita. Kama nchi za watu wagomvi watata, kwenye vipindi hivi wanaambiwa ni haramu kufanya shari yoyote, kumwaga damu kwenye miezi hii. Kwa hiyo watu angalau wanapata kupumzika. Liamnihimul qital, kwenye miezi hii wanapata amani na wanapumzika, wana relax watu wanaoishi kwenye maeneo yenye shari. Liamnihim alqital fiha, wanapata watu amani, wanapumzika na machungu ya vita au mapigano kwenye miezi hiyo mitukufu. Walhadiya walqalaida, pia Allah amejalia alhadiya walqalaida, yani alhadiya, hadia ni mnyama wa kuchinjwa, alladhi yuhda lilharami min alan'ami. Alhadiya ni mnyama alladhi yuhda, ambaye hutolewa hadia kwa ajili ya ibada, lilharami min alan'ami, ni katika wanyama hawa hoa, ngamia, ng'ombe, mbuzi na kondoo. Hawa ndo wanaofaa kwa ajili ya hadia. Walbudna zawatul qalaid, na wale ngamia waliopewa tegi, alama za kwamba hawa wameteuliwa kwa ajili ya ibada ya hija, watatumika kwenye manasiki. Allati, hizi qalaida ni alama ambazo tuqalladu min shajari alharam huwa wanatundikiwa wale wanyama, wanatundikiwa wale wanyama alama maalum zinazoonyesha hawa waheshimiwe, ni wanyama kwa ajili ya ibada. Litaamanu hiya wa ashabuha, alama hizo wakionekana nazo zinaheshimiwa, wanyama wale wanakuwa wako salama na wale wanaowachunga wanakuwa wako salama.
Kwamba hawa wanyama msiwaibe. Kuna watu wanaiba mpaka wanyama, kwa hiyo wanyama hao wanaheshimiwa. Jaalaha Allahu aidan qiyaman linnasi, pia Allah vyote vitu hivi amevijalia ni vitu vya kuwapa watu maisha. Kawekea vitu, hata makafiri walikuwa wanaheshimu miezi mitukufu. Huo wakati wa ujahilia, wasema jamani, mwezi huu ni haramu kupigana, wanaweka silaha zao chini, na watu ambao wao ndo wanaoathirika, wale wahanga wanapata kurelax. Dhalika, Allah amekufanyieni hivyo, litaalamu anna Allaha ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ardi, msifikirie yanayotendeka huko ardhini kwenu Allah hayajui. Kakufanyieni hivyo litaalamu, ili na nyinyi viumbe wake mupate kujua, anna Allaha ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ardi, Allah kumbe hakuna asilolijua, anayajua ya mbinguni yote na anayajua ya ardhini yote. Wa anna Allaha bikulli shay'in alim, na mjue Allah anajua kila kitu katika ulimwengu wake huu. Jaala hadhihi alhurmata, amejalia Allah utukufu huu lilbaitil harami, aliyouweka pale kwenye baitul harami, wa shahril harami, na utukufu aliyouweka kwenye miezi mitukufu, walhadia, na utukufu aliyouweka kwenye wale wanyama wa kuchinjwa, walkhalaida, na utukufu aliyouweka kwenye alama wanazowekewa hao wanyama. Amevipanga hivi vitu Allah si kwa bahati mbaya. Litaalamu ayuha nnasu, ili nyinyi watu mpate kujua, anna Allaha ya'lamu tafasila umuri samawati wal ardi, Allah anajua kwa utungo mambo yote ya mbinguni na mambo yote ya ardhini. Yani hapa duniani kwa mfano, hii kuweka alama, kuvipa vitu thamani, vitu kutaka viheshimiwe. Kwa mfano hapa, nguo si nguo tu, mtu anashona anavaa, lakini mie na wewe hebu tuhusudu kuvaa kombati ya jeshi, kile kitambaa cha jeshi tukakate tushone suruali na shati, na wenyewe wanajua hichi ni uniform ya jeshi. Unaweza ukaivaa wewe? Subutu. Kama hujitaki vaa uone buti yao, usiseme si kiatu tu, kuna buti maalum hizi za jeshi, unaweza ukenda ukanunua ukavaa mitaani. Vaa wakuone wenyewe uone. Sasa na Allah kaweka hivi vitu, hichi ni kitu muhimu kwa kazi fulani, ni kitu maalum kwa kazi maalum, halafu ule umuhimu wake ukatangazwa kwa watu na watu wakawa wanathamini hivyo. Nyinyi mjifunze kwamba Allah kumbe anajua kila kitu. Hata mambo mengine tunayoyaona madogo madogo kwake yeye pia kayazingatia, yako kwenye mazingatio. Litaalamu, ili na nyinyi mjifunze mjue kwamba Allah hapitwi na mambo. Yaalamu ma fi samawati wa ma fil ardi, anayajua Allah mambo yote mbinguni na ardhini. Akakuwekeeni taratibu nzuri tu, muheshimiwe, muheshimiane wenyewe kwa wenyewe, muishi vizuri. Hakuwapangieni utaratibu. Na ndio maana anaweka na sharia, hichi halali, hichi haramu, hichi marufuku, hichi kinaruhusiwa. Mujue anajua kila kitu Allah katika maisha yenu. Wayalamu masalihakum, Allah anajua yenye maslahi kwenu, yale mambo ambayo kwenu nyinyi yana manufaa, Allah anayajua, ndo anayoyahimiza kwamba haya yana manufaa kwa viumbe wangu, ni muhimu kwao. Lidhalika, kwa sababu hiyo, jaala alharama aminan, amejalia lile eneo la haram la Maka hili liwe ni eneo la amani. Na ninasema tena, hata hapo wakati Uislamu hauna nguvu pale Maka, watu walikuwa wanajua ule Maka ni mji mtukufu na ni mji wa amani. Muhalifu kaua, anafukuzwa, anakimbilia pale, kama kaingia kwenye kituo cha polisi, hadhuriwi.
Mahasimu wake watamuinda atoke pale ndo akamkamate huko, lakini akiingia pale yuko salama. Haruhusiwi mtu pale kulipizwa kisasi wala kufanyiwa madhara yoyote. Kajalia Allah, katoa agizo, hili ni eneo tukufu, marufuku kufanyika hili na hili na hili na hili. Lidhalika, kwa sababu hiyo, jaala alharama aminan, Allah amejalia eneo la haram lile ni eneo la amani. Yaskunu fihi kulla shay, kila kitu pale kinabaki katika utulivu. Fanzuru, hebu angalieni nyinyi watu, lutfihi bil ibadi, jinsi Allah alivyo mjuzi wa mambo yenye maslahi kwa waja wake, mambo nyeti madogo madogo ya siri, lakini yana maslahi kwa viumbe wake. Angalieni Allah alivyoyazingatia. Ma kufrihim, pamoja na ukafiri wao na kuweka masanamu mengi pale wakamshirikisha Allah. Wa dalalihim, pamoja na upotovu wao kwamba hawakuwa na kitabu, hawakuwa na mtume, lakini kuna mambo yenye maslahi nao kawawekea na yakawa active, yanafanya kazi. Kwa hiyo wanaambiwa watu wakati huo inashuka Qur'ani waelewe Allah kazingatia mambo mengi yenye maslahi nao. Kwa hiyo pale ni mahala patukufu, wasipavunjie utukufu wake. I'lamu, tambueni enyi watu, anna Allaha shadidul iqab, Allah ni mkali wa kuadhibu. Chezeni kwenye haya maisha yenu ya mpito ya kujidai, umri wa kukaa hapa duniani, lakini mkiondoka na shari zenu hapa, tambueni Allah ni mkali wa kuadhibu, huko mbele kuna adhabu. Lakini pia msikate tamaa kwamba kwa sababu mmefanya makosa mengi mkasema basi mimi nitaenda kwenye adhabu. Madamu uko hai, fursa zipo, nufaika na hizo fursa. Wa anna Allaha ghafurur rahim. Tambueni pia Allah anasamehe. Kosea utakavyokosea, makosa ya aina yoyote, ukijidiriki mapema kabla hujaondoka, fursa ipo ya wewe kusamehewa. Jirekebishe mapema ili uondoke vizuri. Hukutaka kujirekebisha mapema ukaondoka na makosa yako, hili la kwanza litakusibu. Anna Allaha shadidul iqab. Ukenda na makosa yako mbele ya Allah atakuadhibu kweli. Lakini katangaza kwamba kul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim, waambie Muhammad, ewe mtume wangu, waambie waja wangu, mimi nawaambia hivi, enyi waja wangu mliopitiliza, mliofanya fujo katika kudhulumu nafsi zenu, la taqnatu min rahmatillahi, msikate tamaa na rehma za Allah. Wako watu wameua sana, wamezika watoto wao wa kike wakiwa hai, washadhulumu mali za watu wengi na wenyewe wakawaua, lakini ilipokuja haki wakaipokea na wakadumu nayo mpaka wakafa. Mpaka leo wakitajwa tunasema radhiallahu anhum, Allah karidhishwa na amali zao. Kwa hiyo makosa yote yana msamaha ukiwahi kujirekebisha ndani ya wakati. Ukiondoka duniani na makosa yako, wewe tena huna cha msamaha wala kuomba radhi. Lakini Allah anasema yoyote aliyefanya fujo akaidhulumu nafsi yake kwa makosa makubwa, aelewe Allah ni mwenye kusamehe, asikate tamaa na rehema za Allah, kwa sababu Allah ni mwenye kusamehe na ana rehema. Kwa hiyo katoa onyo hilo, angalizo, i'lamu anna Allaha shadidul iqab, enyi watu tambueni kwamba Allah ni mkali wa kuadhibu, adhabu zake ni kali. Wa anna Allaha ghafurur rahim, lakini Allah huyo huyo pia ni mwenye kusamehe, anasamehe sana na ana rehema kwa viumbe wake. I'lamu ayuha nnas, tambueni enyi watu, anna Allaha shadidul iqab, hakika Allah ni mkali wa kuadhibu. Msighafilike na hili jambo. Tambueni mkenda kwake mna makosa yenu, mmenunua adhabu kwa gharama yenu wenyewe, mmejitakia mkaadhibiwe. I'lamu ayuha nnasu, tambueni enyi watu, anna Allaha shadidul iqabi, Allah ni mkali wa kuadhibu. Liman asahu, kwa mtu aliyemwasi. Ukenda kwake umemwasi, atakuadhibu.
Lakini pia tambueni enyi watu, wa annahu ghafurur rahim, Allah ni mwingi wa kusamehe na mwenye rehema. Liman taba wa ataa wa anaba, anakuwa ni mwenye kusamehe na anarehemu kwa mtu atakayetubu makosa yake kabla hajatiwa mkononi. Kutubu ni kuacha jambo ukasema sifanyi tena, nimekoma. Wa ataa, halafu yale aliyokuwa anayakataa ayatekeleze, atii amri za Allah baada ya kutubu. Wa anaba, halafu akaelekea kwa Mola wake wakati alikuwa akampa mgongo anafanya upande mwingine. Anayejirekebisha Allah hana ugomvi naye, anamsamehe na anamrehemu. Hakutaka kujirekebisha mpaka kafa na makosa yake, kanunua mwenyewe adhabu, ataadhibiwa. Fala tuisannakum niqmatuhu wala tut'imannakum rahmatuhu. Kwa hiyo musikate tamaa na rehema za Allah. Allah rehema zake zinapatikana kwa mtu anayezitaka, wala msikate tamaa mbele yake kwa makosa yenu mliyoyafanya. Allah anasamehe makosa yote. Ukitaka kwenda vizuri, fursa zipo, zifanyie kazi, utaenda vizuri. Hukutaka kwenda vizuri, komaa na shari zako hivyo hivyo uondoke nazo, utakuwa umetaka mwenyewe ukaadhibiwe. Ma ala rasuli illa albalagh. Eleweni enyi watu, huyo mtume aliyetumwa kwenu jukumu lake ni kukufikishieni tu alichotumwa. Akisema muabudieni Allah peke yake, msimshirikishe, kishafikisha ujumbe. Sasa wewe ukisema mie miungu yangu siwezi kuiacha, omba miungu yako mpaka uondoke, unaiomba miungu yako, uone kama uliko huko utapata salama. Ma ala rasuli illa albalaghu, hakuna jukumu la ziada juu ya huyu mtume wangu isipokuwa ni kufikisha nilichomtuma. Laisa ala rasuli, hapana jukumu juu ya mtume illa adaa risalati, isipokuwa ni kufikisha ipasavyo ujumbe, wa tabligha sharia, na kuifikisha kwa watu sharia aliyopewa, na aonyeshe namna inavyofanyiwa kazi. Waqad balagha ma wajaba alaihi, na kwa hakika mtume wetu ameyafikisha yale ambayo Allah kamwajibishia. Fala udhra li ahadin fi tafriti, hapana dharura atakayoitoa mtu yoyote atakayefanya tofauti na alivyofundisha mtume. Wewe fanya tofauti na alivyofundisha mtume, halafu utegemee kwamba uko kwa sababu una miungu mingi itakutetea. Wewe na miungu yako mnaenda motoni. Allah kishasema kwenye Suratul Anbiya, innakum wama ta'buduna min duni llahi hasabu jahannam antum laha waridun, nyinyi na miungu yenu mnayoabudia badala ya Allah mutakuwa ndio kuni za motoni na mtauingia tu, hamna mahala pengine zaidi ya peponi au motoni. Hukuwa na sifa za kupeleka peponi, unaenda motoni, hamna namna ya kukwepa. Kwa hiyo hana udhuru mtu yoyote ambaye mtume kaja, kaelekeza, kasimamia, kaonyesha namna gani mtapata radhi ya Mola wenu. Ujumbe aliotumwa akishafikisha, nyinyi mukiukataa, mukenda tofauti naye, mnatafuta wenyewe adhabu. Wallahu ya'lamu ma tubduna wa ma taktumun, na Allah anajua munayoyaficha. Ya'lamu ma tubduna, anajua Allah dhahiri yenu mnayoyafanya waziwazi. Wama taktumun, na anajua siri zenu, yale mnayoyafanya kwa kujificha. Na vikao vyenu vya siri, mnajadili mambo, mnatoa maazimio, alafu mnashusha kwa watendaji wenu, yanafanyiwa kazi. Allah kila kitu anajua. La yakhfa alaihi shay'un, kwa Allah hakujifichi chochote. Kile ambacho nyinyi mnaona ni siri yenu, kwa Allah haisio siri, anajua kila kitu. La yakhfa alaihi, hakijifichi chochote kwa Allah, shay'un, chochote, min ahwalikum, katika hali zenu, wa amalikum, na amali zenu, matendo yenu. Wasajujazikum alaiha, mukirudi kwake anakwenda kukulipeni kwa mujibu wa mlichofanya.
Nilikukataza khiana, kwa nini umewafanyia wenzako khiana? Utakwenda kujibu masuala huko. Nilikukataza dhulma, kwa nini umedhulumu wengine? Utawalipa uliowadhulumu na utakipata tu cha kuwalipa. Na hali kama hivyo itakwenda kutokea mbele ya Allah. Qala Abu Hayani, amesema mwanawachuoni Abu Hayani, aljumlatu, sentensi hii au aya hii, fiha tahdidun, ndani yake mna makamio. Allah anagomba kwa nguvu. Idh akhbara taala, kwa sababu anatujulisha Allah mtukufu, annahu muttali'un ala hali al-abdi, anajua hali ya mja wake yoyote awaye, mwenye nguvu na mnyonge, tajiri na fakiri, msomi na mjinga, mtawala na mtawaliwa, wote ni viumbe na muumba anawajua viumbe wake hali zao. Aya hii fupi, yukhbiru taala, anajulisha Allah mtukufu, annahu, kwamba yeye muttali'un ala hali al-abdi, anaijua hali ya kila kiumbe wake, dhahiran wa batina, anaijua dhahiri ya mja wake na anajua siri ya mja wake. Anayoyafanya dhahiri anayajua, na zile siri zilizofichika moyoni mwake mja wake anazijua Allah. Fahuwa mujazihi, kwa hiyo anampa taarifa, atakwenda kumlipa ala dhalika, kwa mujibu wa siri yake na dhahiri yake, thawaban au iqaba, atakwenda kumlipa thawabu kwa pale alipopatia, au atamlipa adhabu kwa alivyokosea. Huna cha kwenda kudanganya huko, huna maelezo utakayokwenda kutoa ikawa yatakutoa salama mbele ya Allah. Naona kwa leo inatosha hapo, ila kama dasturi narudia tena mara moja. Bismillahir Rahmanir Rahim. Uhilla lakum saydul bahri, mmehalalishiwa viwindwa vya baharini. Mnaweza kuvua au kununua vilivyovuliwa. Wa taamuhu, na vyakula vya baharini. Mataan lakum, ni kwa ajili ya matumizi yenu, mmeruhusiwa. Walisayara, pia ni kwa ajili ya matumizi mkiwa safarini, mnachukua hakiba ya matumizi ya baadaye. Vya baharini mmeruhusiwa mkiwa mmehirimia hija. Wa hurrima alaikum saydul barri, lakini mlichoharamishiwa, mmeharamishiwa kwenu viwindwa vya nchi kavu. Madumtum huruma, kwa muda wote mtakaokuwa kwenye ihramu. Wattaqullaha alladhi ilayhi tuhsharun, na mcheni Allah. Allah haghafiliki na jambo, hapotewi na kitu, anajua mambo yenu yote. Mcheni Allah ambaye siku moja mtakusanywa mbele yake. Ingawaje leo mnajiona mko huru, lakini kuna siku nyote mtakuwa mko mbele yake. Mcheni Allah, chukueni tahadhari, fanyeni yale ambayo yatakuwa ni salama kwenu mnakokwenda. Jaala Allahu al-Ka'bata al-baita al-harama, Allah ameijalia ile al-Kaaba ya nyumba tukufu, qiyaman linnasi, ni sehemu ya maslahi ya watu duniani kwao na akhera kwao. Wa shahra al-harama, pia Allah ameijalia miezi mitukufu ni vipindi vyenye maslahi kwa watu. Walhadiya walqalaida, amewajalia na wanyama wanaochinjwa kwa ajili ya ibada na zile alama wanazowekewa wanyama hao wakawa wanaheshimiwa. Pia Allah amejalia maslahi ya watu, amezingatia maslahi ya watu. Dhalika, amekuwekeeni vitu kama hivyo, litaalamu anna Allaha ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ardi, ili mujue kumbe Allah anajua vitu vyote mbinguni na ardhini, mpaka vitu vidogo vidogo kaviwekea utaratibu na vikubwa kaviwekea utaratibu. Wa anna Allaha, na mpate kujua kwamba Allah bikulli shay'in alim, anajua kila kitu, hapitwi na jambo, hakosei jambo, kila kitu anajua.
I'lamu anna Allaha shadidul iqabi, tambueni Allah ni mkali wa kuadhibu. Kwa hiyo tahadharini, msije mkaondoka hapa mkaenda kwake mkaadhibiwa. Wa anna Allaha ghafurur rahim, na pia mtambue Allah ni mwenye kusamehe na anarehemu. Kama mmejisikia mmekosea sana, isiwe ni sababu ya kuvunjika moyo. Fursa kama ipo itumie, umalizane naye vizuri, uende kwake ukiwa salama. Unaweza kuwa umeanza vibaya, lakini uwezekano wa kumalizia vizuri upo. Badilika tu, Allah atakusamehe na atakurehemu. Hukutaka kubadilika, usije ukasahau wala usijipe moyo ukasema mimi na majeshi yataniweza wapi? We na majeshi yako atakuweza inshallah. Ni mkali wa kuadhibu Allah, lakini ni mwenye kusamehe na anarehema. Kwa hiyo ni kazi kwako. Ma ala rasuli illa albalagh, hapana jukumu la ziada kwa mtume isipokuwa kufikisha alichotumwa tu. Ma ala rasuli, hakuna jukumu la ziada kwa mtume illa albalaghu, isipokuwa kufikisha alichotumwa. Wallahu ya'lamu ma tubdun, na Allah anajua yale mnayoyafanya wazi hadharani. Wama taktumun, na anajua yale mnayoyaficha yakawa ni siri zenu. Allah anayajua. Kuna watu wana siri na wenyewe huona kama hazijulikani. Allah ndo kawaambia anajua viumbe wake wote, hakuna kinachojificha yeye akawa hakukielewa, hakifahamu. Anajua Allah kila kitu na anaweza kila kitu. Wallahu a'lam wa ala hadha alqadri yaqifu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ulivyozungumzia pale maeneo yale ya haram na utukufu wake na amani, uliwahusisha kidogo na Mayahudi. Hali haiko kama zamani. Sisi tunajua kwa pale pana utawala wa Waislamu na mfalme. Hasa Mayahudi wana nafasi gani?
Kama sijakusikia vizuri hivi,
Ulizungumzia maeneo ya haramu pamoja na Maka yenyewe, sawa, ni maeneo ambayo yana amani, utulivu, kuleta Quran na mambo mengi yalikuwa yanafanyika, lakini uliwahusisha na Mayahudi hapo, kiasi kwamba sasa hivi pameingiliwa na Mayahudi.
ndiyo
Sasa tulikuwa tunawahusisha vipi hapo Mayahudi?
jawabu ya swali lako mie sina, mie kama mie sina.
Au tulihusishe Mayahudi hapo, tulihusishe Mayahudi hapo,
Aha.
kwani Mayahudi hapo ndio wameweka ulinzi au wametawala kwa kiasi fulani?
Ndo nasema jawabu ya swali lako mie sina, mie kama mie sina,
Kwa nini
sijui.
kwani wao wanalindwa na Mayahudi? Hiyo Maka sasa hivi inalindwa na Mayahudi, ulinzi wao
Hawa watu Allah kawapa uwezo wa taaluma, utajiri na kila kitu, na mambo huwa yanaendeshwa na wale wenye mamlaka. Sasa mamlaka inayoendesha Saudia haina maamuzi wala si kwa maslahi ya Waislamu, ingawaje ni nchi ya Kiislamu, ndo alipozaliwa Bwana Mtume, lakini hao wanaoiongoza sasa hivi Saudia wamemilikiwa na hao watu wenye nguvu ya dunia. Sasa yale malengo ya dini hayafikiwi, kuna obstruction. Sasa vipi tutaondoa obstruction? Ndo nakwambia mie kama mie jawabu sina.
ameno ndo makitaka mimi hicho ulozungumza sasa ndo makitaka mimi,
That's what I'm saying. You get my point.
kwa maana hawana mamlaka.
Hawana mamlaka.
Sawa.
Sisi tuna nchi lakini hatuna mamlaka hapa kwetu. Usicheze dunia ina wenyewe bwana. Wewe hujapata kusikia shekhe mmoja wa Algeria kaenda siku zile wanapigwa wa Palestina Kwenye haram ya Madina kaomba dua tu kwenye sala yake kuwaombea wa Palestina, kakaa jela wiki mbili. Sasa unauliza kosa langu mie lipi? Ulijui kosa lako? Sasa utafanyaje sasa? Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wayadharuna waraahum, na wanaidharau huko mbele yao, yauman thaqila, siku moja nzito mno ambayo inahitaji matayarisho, na hapa duniani ndo mahala pa kutayarisha yanayohitajika huko. Wao wanadharau, hawafanyi matayarisho. Wayatrukuna amamahum yauman asira, wanaiacha mbele yao huko kujiandalia siku moja ambayo ni nzito, shadida, ngumu, na inahitaji matayarisho, na hapa ndipo yanapofanywa. Hawatumii dakika zao kujitayarisha na akhira. Azimul ahwali wa shadaid, siku ya kesho ina shida kubwa na vitisho vikubwa. Hawajiepushi na hivyo vitisho vya huko wala shida za huko. Wao wako pesa, maisha mazuri, wanawake, starehe, basi. Siku zikisha, inna lillahi, kaondoka. Vile alivyotumia muda wote kuvitayarisha anaviacha hapa hapa. Anakokwenda hajaandaa chochote. Kwa hiyo kule kadharau, siku moja ngumu, lakini hajafanya matayarisho. Wa huwa yaumul qiyama, siku yenyewe ni siku ya kiyama. Watu wanaidharau, hawaamini siku ya kiyama, wanachoamini ni dunia hii tu. Kwa hiyo anaporomosha maghorofa, kila akisikia toleo jipya la gari ya kifahari anataka, halafu akiondoka hachukui gari wala nyumba. Unaona? Hata akitiliwa pesa, maana wengine nasikia huzikwa na mali zao. Hata akitiliwa pesa mle kaburini, anaenda kuzitumia wapi? Hazifai tena. Nahnu khalaqnahum, Allah anamwambia mtume wake, anatuambia na sisi, nahnu khalaqnahum, sisi hawa ndo tuliowaumba. Yani Allah ndio aliyoumba viumbe wake. Waumini kawaumba yeye, makafiri kawaumba yeye. Nahnu khalaqnahum, sisi ndo tuliowaumba hawa watu. Washadadna asrahum, halafu tukawapa nguvu katika hichi wanachokipenda, wanachokikimbilia. Akijisikia ana afya, afya hiyo kapewa. Akijisikia ana akili, akili hiyo kapewa, kaumbwa hivyo. Akijisikia yeye ana nguvu, basi kila kitu Allah ndo mdhamini wake. Yani wewe unagharamiwa na unahudumiwa hapo, lakini wala humjui anayekuhudumia, anayekugharamia. Nahnu biqudratina, maana yake nahnu khalaqnahum wa shaddadna asrahum. Nahnu biqudratina, sisi kwa uwezo wetu, yani Allah kwa uwezo wake. Aujadnahum min aladami, ndio tuliowavumbua tukawaleta hapa katika hii dunia. Tumewatoa kusikojulikanwa, hakuna anayejijua kabla ya kuja hapa alikuweko wapi. Sasa yuko aliyekutoa kusikojulikana akakuleta hapa, na unajifakharisha kwamba nina wazazi wangu baba na mama, nimezaliwa mahala fulani, siku fulani, mwaka fulani. Aliyekuleta hapa yupo. Sasa Mtume anaambiwa asishughulike sana na hawa watu, kwa sababu aliyewaleta mwenyewe anawajua. Wa ahkamna rabta mafasilihim bil asabi wal uruqi, halafu tukawafanya wawe hivyo walivyo kwa sababu tumewapangilia vizuri kimaumbile, tukawatengenezea mishipa, mifupa, viungo vya mwili viko sawa. Yani ukijisifia afya, figo inafanya kazi, moyo uko sawa, presha huna, hemoglobini iko vizuri kwenye damu, Yuko aliyekuumba akakuweka hivyo. Pumzi unapumua sawa sawa, huna matatizo ya pumu wala nini. Kila ukijisifu kwa ulivyo, unapaswa umkumbuke aliyekufanya hivyo. Sasa umeumbwa na unahudumiwa, halafu unamkufuru aliyekuumba na anayekuhudumia. Tatizo hilo. Tumewaumba na tumewapa neema mbalimbali za kimaumbile, ndo maana wanajisifia na akili, nimesoma, na mali, na cheo, na hivi. Hizo ni neema zote, yuko mneemeshaji kakupa. Hata kanu aqwiyaa ashiddaa, tumewapangilia vizuri kimaumbile viungo vyao. Hata kanu, mpaka wakawa aqwiyaa, yani wenye nguvu. Qawi ni mtu mwenye nguvu, aqwiya wengi hawa wana nguvu, ashiddaa wababe wakali. Unathubutu kuchukua silaha akapambana na mjumbe wa Allah, na Allah ndo aliyemuumba akampa hizo neema. Macho yanaona, masikio yanasikia, viungo viko sawa, anathubutu kufanya yeye ni mwanajeshi wa kupambana na Mola wake aliyemuumba. Sasa Mtume anaambia hawa ni viumbe wetu, tumewaumba. Hizo neema wanazojivunia tumewapangia sisi, tumewapa nguvu. Wa idha shina, na kama tukitaka, Allah anasema hapo, wa idha shina, na kama tukitaka, badalna amthalahum tabdila, tunaweza kuwabadilisha mara moja tukaleta wengine wasiokuwa hawa. Badalna, tukitaka tunaweza kuwabadilisha hawa. Amthalahum, tukaleta wengine badala yao. Tabdila, yani totally tukawaondoa hawa na tukaleta wengine. Ni sawa sawa na aya ambayo Allah amesema, ya ayuhannasu, enyi watu, antumul fuqarau ila Allah, nyinyi kwa Allah ni mafakiri tu, ni wahitaji tu, hamjiwezi wenyewe, mnahudumiwa. Wallahu huwal ghaniyul hamid, Allah yeye ndo mkwasi tajiri anayehimidiwa. Nyinyi mafukara ni wahitaji, Allah yeye sio muhitaji. Iyasha, kama Allah akitaka, yudhhibukum ayuhannasu, anaweza akakuangamizeni nyote watu nyie. Wayati bi khalqin jadid, na akaleta viumbe wengine wapya wasiokuwa kama nyinyi. Wama dhalika ala Allahi biaziz, na hilo kwa Allah sio kubwa, akitaka anaweza kufanya mara moja. Si aliangamiza dunia nzima huko nyuma wakati wa Nuhu, akaokoa watu wachache hawafiki 100, wakawa ndo kama mbegu, wakazaliana tena wanadamu juu ya ardhi hii. Kwa hiyo na hawa wameambiwa yote hayo maneno, wameambiwa antumul fuqarau ila Allah, nyinyi kwa Allah ni wahitaji. Wallahu huwal ghaniyul hamid, Allah ni mkwasi tajiri anaye sifa njema, hamuwezi kumharibia sifa. Iyasha, kama akitaka, yudhhibukum, anaweza kukufyagieni nyote, kukuangamizeni mara moja. Wayati bi khalqin jadid, na akaleta viumbe wengine wapya. Wama dhalika ala Allahi biaziz, na ala hilo kwa Allah sio gumu, halimshindi. Hapa kasema tu kwa lugha nyingine, wa idha shi'na, na kama tukitaka, badalna amthalahum tabdila, tunaweza tukabadilisha mfano wa hawa watu, tukaondoa hawa wasiokuwa wametengenea, tukaleta wengine. Walau aradna ahlaknahum, kama tukitaka tunaweza tukawaangamiza tu hawa. Anaambiwa Mtume, tunaambiwa na sisi, tukitaka tunaweza tukawaangamiza tu hawa waliokuwa hawajatengenea. Thumma badalna khairan minhum, halafu tukabadilisha tukaleta wengine bora zaidi kuliko hawa. Hawa si viziwi, si wanajifanya vipofu? Tunaweza tukasema tunafuta kizazi hichi, tukaleta wengine watakaokuwa wazuri, khairan minhum, bora kuliko hawa. Yakununa a'badu lillahi wa atwa, wengine tukiwaleta tunaweza tukawaleta watakaokuwa ni wenye kuabudu vizuri zaidi kumwabudu Allah, na watakaokuwa ni watiifu zaidi kwenye amri za Allah. A'bad wa atwa, watakuwa ni wenye kuabudu zaidi na wenye kuwa na taa mbele ya amri za Allah. Tukitaka tunaweza tukabadilisha. Kwa hiyo wasijifanye na kiburi, jeuri, hawaambiliki. Allah yote maneno hayo kasema na watu hawakushtuka. Wa fil ayati tahdidun wa waidun, aya hii ina makamio ya Allah Amewakemea watu na pia amewapa ahadi mbaya. Mkiondoka hivyo duniani mnakwenda mahala pashari kwenye maisha ya akhera. Inna hadhihi tadhkiratun, inamalizia sura Allah anasema inna hadhihi tadhkiratun, haya ni mawaidha tu tumempa mtume wetu awawaidhi watu. Huu ni ukumbusho tu tumempa mtume wetu awakumbushe watu kama wameghafilika. Hadhihi alayatul karima, aya hizi tukufu, bimaanaha daqiq, kama mnazizingatia kwa maana yake ya ndani ya kina, wa lafdhiha arrashiq, na matamshi yake yaliyonyooka hayana kupindapinda. Mauidhatun wa dhikra, aya hizi kwenu ni mawaidha na ni ukumbusho. Yatadhakaru biha alaqil, mwenye akili anafahamu kilichozungumzwa, anakuwa anaweka vizuri kwenye memory, kwenye akili yake. Wayanzajiru biha aljahil, na mtu mjinga ambaye alikuwa hajaelewa akizingatia tu hizi aya anazinduka na yeye anagubuka katika kughafilika kwake. Faman shaa, kwa hiyo yoyote kati yenu, maana hao watu ambao wakitajwa sasa tunasema radhiallahu anhum walikuwa kwenye ujahilia, lakini ni Qur'ani hii hii ilowatoa huko, walipofahamu ukweli wakanyooka kweli kweli, mpaka Allah akasema karidhishwa nao. Ndo maana yake kusema inna hadhihi tadhkiratun, Qur'ani imekuja kuwakumbusha watu, kuwazindua watu. Kwa hiyo wako waliozinduka. Faman shaa, halazimishwi mtu, atakayetaka kwa hiari yake, kwa ridhaa yake, ittakhadha ila rabbihi sabila, ashike njia njema ya kumrejesha salama kwa Mola wake. Qur'ani inakuelekezeni kwenye njia ya sawasawa, anayetaka, yani halazimishwi mtu. Hapatumiwi nguvu hapa kumlazimisha mtu lazima asilimu, lazima afanye ibada. Hapana, inaraghibishwa ibada mpaka mtu anapenda mwenyewe kufanya ibada. Yanaraghibishwa mafanikio mpaka mtu anajituma kuyatafuta. Halazimishwi mtu. Faman shaa, atakayetaka, ittakhadha ila rabbihi sabila, atachukua njia salama ya kumfikisha kwa Mola wake atakayetaka. Faman arada intifaa, faman arada lintifaa, anayetaka kunufaika na maneno haya, waliatibara, na anayetaka kuzingatia kilichozungumzwa, wasuluka tariqi saada, na atakayetaka kwa hiari yake na kwa ridhaa yake kushika njia ya mafanikio itakayompeleka kwenye hayo mafanikio yaliyozungumzwa, anayetaka hiyo iko huru. Faliatabir biayati alqurani, azingatie aya za Qurani vizuri. Anayetaka faliatabir, na azingatie biayati alqurani, aya hizi za Qurani zinavyosomwa, atunze nadhari yake, ayaweke akilini, aangalie uwezekano atanufaikaje na mwongozo wa aya hizi, ajitume katika kutafuta hayo mafanikio. Waliyastanira binurihi wa dhiyaihi, na yule anayetaka kuangaziwa na nuru na mwangaza wa Qur'ani, fursa iko wazi. Waliyattakhidh tariqan, na anayetaka kushika njia musilan ila rabbihi, itakayomfikisha salama kwa Mola wake, bitaatihi, kwa kumtii Allah, wa talabi mardatihi, na kwa kutafuta radhi zake. Fa asbabu saadati maisura, sababu za mafanikio ya akhera zimerahisishwa, ziko nyepesi tu kwa anayetaka, ziko nyepesi tu, atumie anufaike nazo. Wasabila najati mumhidda, na njia ya uongofu ina maandalizi mazuri tu, nyepesi, affordable, inawezekana. Anayetaka kwenda peponi, njia ya peponi nyepesi tu, ya kufanya yakampeleka peponi mepesi tu, yani yanawezekana. Kwenye umbile la binadamu ni mambo mepesi. Wama tashaun, lakini hamtataka wenyewe. Wama tashaun, si kama mtakavyotaka nyinyi.
Yani binadamu hukaa kabuni akasema mimi ninayo njia nzuri zaidi ya kumwabudu Mola wangu, si lazima nifate alilopendekeza yeye. Kwa hiyo watu wakafanya mambo yao, wakasema hata hili Mungu atapenda tu mwenyewe. Wama tashaun, mafanikio ya akhera hayaji kama mnavyotaka nyinyi, si kama mnavyotaka nyinyi, illa an yasha Allah, ila mafanikio ya akhera yatapatikanwa mkipita ile njia anayotaka Allah, sio kama mnavyotaka wenyewe. Yani yeye kaleta sharia na nyinyi mnatunga sharia, halafu mseme zenu nyinyi bora kuliko zake, mmemshinda akili. Halafu kwa sharia zenu mnazozifanyia kazi mtegemee mafanikio ya akhera. Something never happen, hicho kitu hakiwi. Wama tashaun, si kama mnavyotaka nyinyi, illa an yasha Allah, ila mfate utaratibu anaotaka Allah. Wama tashauna amran min al-umuri, nyinyi hamtalitaka jambo katika mambo, illa bitaqdiri llahi wa mashiatihi, ila kwa makadirio ya Allah na matakwa yake. Lazima muheshimu mpango aliyoupanga yeye, sio mupangue mpange nyinyi mnavyotaka, halafu mseme hata hili Allah atapenda, kwa sababu nimetumia akili, akili kanipa yeye, basi madam nimefanya kwa akili yake atalikubali. Hakuna. Wala yuhsalu shay'un min ataa, halipatikani jambo ambalo litaingia katika utiifu, uonekane umemtii Allah subhanahu wa ta'ala. Walistiqama, au jambo ambalo limenyooka na kufata utaratibu, halitopatikana hilo jambo kwa akili zenu, illa biidhnihi ta'ala wa iradatihi, jambo litakalokufikisha kwenye ridhaa ya Allah na litakaloambiwa ukilifanya hilo umemtii Allah, lazima liwe lile lililoidhinishwa na Allah na mwenyewe kalitaka. Alichotaka Allah ufanye ndicho kinachothamani. Usimbunie wewe ukasema hichi pia atapenda, hakitokubalika. Qala Ibn Kathir, amesema mwanachuoni Ibn Kathir, la yaqdiru ahadun an yahtadi binafsihi, hakuna mtu yoyote ambaye anajiona ana akili, msomi sana, mwerevu sana, akaongoka kwa mambo aliyojitungia mwenyewe kwenye nafsi yake. La yaqdiru ahadun, hawezi yoyote, hakuna yoyote anayeweza an yahtadi binafsihi au an yahtadi nafsahu, hakuna anayeweza kuiongoa nafsi yake akasema nina akili, nina elimu, nitafanya mambo Mungu mwenyewe atapenda. Hakuna hicho kitu. Wala yadkhulu fil imani, wala hakuna mtu atakayeingia katika imani akaitwa mu'min. Wala yajurru li nafsihi naf'an, wala hakuna mtu anayeweza kuburuza manufaa akaipatia nafsi yake kwa ujanja wake na akili yake, illa bimashiati llahi ta'ala, yote yanapatikanwa kwa matakwa ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama tulivyosoma kwenye Suratul Infitar, wama tashauna illa an yasha Allahu rabbul alamin, si kama mnavyotaka nyinyi, ila kama anavyotaka Allah mola wa ulimwengu. Nyinyi someni, kuweni na elimu, kuweni wajanja, pangeni mipango yenu. Haiwezi kufanana na mipango ya Allah mola wa ulimwengu. Kwa hiyo yenu haiwezi kukufisheni kwenye mafanikio, lazima mfate mipango yake. Inna Allaha kana aliman hakima, hakika Allah ni mwenye elimu. Hata kama na nyinyi mtajiona wasomi, Allah ndo mwenye elimu. Hakima, halafu Allah ana hikma kwenye aliyoyapanga yote, kila alilolipanga kaliweka kwa mujibu wa muktadha wa hikma. Alimun bi ahwali khalqihi, Allah anajua hali za viumbe wake. Hakimun fi tadbirihi wa san'ihi, halafu Allah ni mwenye hikma kwenye mipango yake na kazi zake. Kila alichokifanya kakifanya kwa hikma. Ya'lamu ma yastahiqu alhidaya, Allah anamjua anayestahiki muongozo, anayestahiki kuongoka. No, yote yanafungiwa kwa yale aliyoambiwa Mtume, aliwazike atulie roho. Usiona huyu mtu ana akili, mbona hataki kufahamu ukweli, mbona haji kwenye ibada? Siye huyo, hana akili.
We unamuona ana akili? Hana akili madam kashindwa kumfahamu muumba wake. Kwa hiyo Allah kwa hikma zake na ilmu yake, ya'lamu man yastahiqu alhidayata fayuyassiruha lahu. Allah anamjua katika viumbe wake anayestahiki hidaya, mwongozo. Kwa hiyo anachokifanya Allah, yule anayestahiki humrahisishia dini kwake ikawa nyepesi, kama walivyosema fasanuyasiruhu lilyusra fa amma man ata wattaqa wa saddaqa bilhusna fasanuyasiruhu lilyusra. Allah ana vigezo vyake, anamjua anayestahiki hidaya, kwa hiyo humpa hidaya, akamuhidi, akawa mwongofu, mfanya ibada, anamfahamu Mola wake. Waman yastahiqu dalala, pia Allah kwa hikma zake anamjua anayestahiki upotovu, anang'ang'ania upotovu, humwacha kwenye upotovu wake, hamlazimishi. Anamfahamu aliyekuwa ananyoka na anamfahamu aliyekuwa ni mwenye kupinda. Kwa hiyo kama mtu anastahiki dalala, upotovu, fayusahilu lahu asbabaha, Allah humrahisishia sababu za upotovu, yakaingia kwenye dunia yake, akapuyanga, akastarehe mpaka siku zake zinaishia huko, ikawa akhera hajafanya chochote. Yote yanafanyika kwa hikma ya Allah. Walahu alhikmatu albaligha, Allah ana hikma ya hali ya juu. Walhujjati damigha, na anapoongea maneno yake Allah anaongea kwa hoja za kukinaisha. Yudkhilu man yashau fi rahmatihi, anachokifanya Allah huwa anamuingiza kwenye rehema zake yule anayemtaka kumuingiza, ndio yule anayemuona yastahiqul hidayah, anastahiki kuongozwa, basi humuingiza kwenye rehema zake, akawa ni mtu mwema, akamalizia vizuri. Yudkhilu man yashau min ibadihi, Allah humuingiza anayemtaka katika waja wake, jannatahu, kwenye mambo yatakayompeleka kuingia kwenye pepo yake, waridwanahu, na kumfikisha mahala akapata radhi zake, hasba mashiatihi wa hikmatihi, kwa mujibu wa matakwa yake Allah na hikma yake. Kwa hiyo wa kuongoka Allah humsaidia kule kuongoka, akawa ni mwongofu, akaishi kwa kufanya yale ambayo yatakuwa ni sababu ya kwenda zake kwenye radhi ya Allah na pepo yake. Wahumul mu'minun, na hawa ni watu waumini, ndo Allah huwa anawapa, anawaingiza kwenye rehema zake kwa uwezo wake, kwa sababu ni watu walioelekea, wanastahiki hidaya, huwarahisishia wakaishi maisha mazuri ya imani na ibada, wakawa ni watu wema. Wadhalimina, lakini watu madhalim na wao pia wameongozwa, lakini ule mwongozo ndo hawautaki, wanadhulumu nafsi zao kwa kukataa haki. Wadhalimina, na watu madhalim, aadda lahum adhaban alima, Allah amewaandalia adhabu yenye maumivu. Wanaotaka kuongoka Allah huwarahisishia wakaongoka, lakini madhalimu wasiotaka kuongoka Allah amewaandalia adhabu inayouma. Wadhalimina aadda lahum adhaban alima, madhalim Allah amewaandalia adhabu inayouma. Allah asitujalie sisi kuwa katika madhalim. Wa amma almushrikuna, ama washirikina, adhalimuna, ambao ni madhalim, faqad hayya lahum adhaban shadidan mu'liman, Allah amewaandalia adhabu kali inayo maumivu makubwa. Fi dari ljahim, kwenye mji wa moto, mji wa jahim. Khatama surata alkarima, ameimalizia sura hii tukufu bibayani maali almuttaqin wa maali alkafarata almujrimin, kama ilivyoanzwa huko mwanzo na imemaliziwa vile vile. Mwisho aya yake Allah amemalizia kwa kubainisha mafikio ya watu wema wacha Mungu na mafikio ya watu wabaya makafiri wenye kufanya maovu. Tumemaliza sura yetu, narudia tena leo siisomi yote, narudia hichi kipande tulichosoma leo tu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wayatufu alaihim wildanun mukhalladun, watu wema wakishaingia peponi watakuwa wanahudumiwa na vijana.
Wahudumu wao ni vijana wa kiume ambao hawa hawawi watu wazima. Mukhalladuna, watakuwa wamekaa maisha katika huo ujana wao. Idha raaitahum, ukiwaona, hasibtahum lu'lu'an manthura, utawadhania ni lulu zilizotawanywa katika eneo fulani. Ni kwa sababu ya uzuri wao wa ujana, muonekano wao wa sura na mavazi na vipambo walivyopambwa, wanavutia, wanapendeza. Wa idha raaita thamma, na mazingira yenyewe ya huko peponi kama utayaona, raaita naiman wa mulkan kabira, utaona haya ni maisha ya neema, na wanaoishi maisha haya wako kwenye ufalme mkubwa, yani wanaishi kwenye royal family, ni watoto wa mfalme mkubwa, kama ilivyo katika suratu Tur aya ya mwisho, innal muttaqina fi jannatin wa naharin fi maq'adi sidqin 'inda malikin muqtadir. Wacha Mungu wataishia kwenye pepo zenye neema na mito mbalimbali chini ya uangalizi wa mfalme mwenye uwezo, ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idha ra'aita thamma, kama utaona mazingira ya huko kunakosifiwa peponi, ra'aita naiman, utaona ni neema kubwa, maisha ya neema, wa mulkan kabira, na ufalme mkubwa. Aliyahum thiyabu sundusin khudrun wa istabraq, juu yao watakuwa wamevaa nguo za hariri nzito na nyepesi. Wahullu asawira min fidda, na watapambwa kwa vipambo vya fedha. Wasaqahum rabbuhum sharaban tahura, na Mola wao atawanywesha vinywaji safi. Kuna vinywaji vingi visafi. Inna hadha kana lakum jazaa, wataambiwa haya inakuwa ni malipo kwenu, mmetumika sana duniani, haya ndo malipo ya utumishi wenu. Wa kana sa'yukum mashkura, na utumishi wenu umeshukuriwa. Inna nahnu nazzalna alayka alqur'ana tanzila, sisi tumekuteremshia Qur'ani wewe Muhammad taratibu, kidogo kidogo, ikawa nyepesi kuhifadhiwa na kubadilisha tabia za watu. Shuka agizo, acheni hili, wanaacha, fanyeni hili, wanafanya, taratibu mpaka jamii ya watu wabaya waovu ikabadilika, wakawa ni watu wastaarabu wema, wakawa ni walimu wakafundisha na wengine. Fasbir lihukmi rabbika, kwa hiyo usiwaharakishie maangamizi wala usisononeke kwa upinzani wao. Wewe subiri maamuzi ya Mola wako, fanya kazi yako na usubiri maamuzi ya Mola wako. Wala tuti' minhum athiman au kafura, lakini uko kusubiri maamuzi ya Mola wako usiwatii katika viongozi hawa wabaya. Kila ambaye ana madhambi na kafiri, anaongoza kwenye madhambi na kwenye ukafiri, anakuamrisha kwenye jambo la kutenda dhambi au la ukafiri. Waamrishaji kama hawa usiwatii, hata kama ni wakubwa. Wadhkur isma rabbika, nalitaje jina la Mola wako, yani mtaje Allah sana, bukratan wa asila, asubuhi na jioni. Kwenye akili yako asitoke Allah, usisahau kumkumbuka Allah. Wa minal laili, na ukifika wakati wa usiku, fasjud lahu, sali sana kwa ajili yake Allah. Wasabihu lailan tawila, na muda mrefu wa usiku msabih Allah. Kwa hiyo sali, soma Qur'ani, lete tasbih, hayo yafanyike usiku, yanakupa nguvu ya kuwashinda maadui zako makafiri. Inna haulai, hakika ya watu hawa, yuhibbuna alajila, makafiri wanapenda zaidi hii dunia, hawaoni chengine zaidi ya dunia yao tu. Wayadharuna waraahum, na wanadharau mbele yao huko, yauman thaqila, siku moja nzito, wanaidharau, hawajitayarishi nayo. Wanajua kuitengeneza dunia yao, lakini akhera hata hawana habari nayo. Nahnu khalaqnahum, sisi ndo tulowaumba hawa. Washadadna asrahum, na tumewapa nguvu kwenye maisha yao kwa ujumla, kwenye maumbile na vitu ambavyo vinawaweka mjini, vyote na Allah ndo anayewapa, lakini hawamtambui. Wa idha shi'na, na kama tukitaka, badalna amthalahum, Tutawabadilisha tuweke mfano wao, yani wao waondoke waje wengine. Tabdilan, tena tutawabadilisha totally, hawa wabaya watoke tulete wengine wazuri. Tukitaka tunaweza tukafanya hivyo. Inna hadhihi tadhkiratun, hii Qur'ani ni mawaidha, ni ukumbusho. Faman shaa, basi atakayetaka, si kwa lazima, atakayetaka, ittakhadha ila rabbihi sabila, atashika njia salama ya kumrejesha kwa Mola wake. Wama tashaun, haitakuwa kama mnavyotaka wenyewe, illa an yasha Allah, ila itakuwa vile anavyotaka Allah. Hufanyi vyema kwa ubunifu wako mwenyewe, utakuwa ni mwenye kufanya vyema ukifata alivyotaka Allah. Inna Allaha kana aliman hakima, hakika Allah hajawacha kuwa ni mwenye elimu na ana hikma, anajua anachokifanya na anakifanya kwa hikma maalum. Yudkhilu man yashau fi rahmatihi, Allah huwa anamuingiza anayetaka mwenyewe kwenye rehema zake. Yule anayetaka ndo Allah anayemtaka, anayekataa Allah hamlazimishi. Yudkhilu man yashau fi rahmatihi, Allah humuingiza atakaye kwenye rehema zake. Wadhalimina a'adda lahum adhaban alima, na madhalimu wote Allah amewaandalia adhabu inayouma. Wa ala hadha alqadri yaqifu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tamma biauni llahi ta'ala tafsiru surati al-Insan, imetimia kwa msaada wa Allah tafsiri ya suratul Insan. Inshallah darsa ijayo tutakuja kusoma suratul Qiyama. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.